Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo.
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala.
Wacha kupiga kelele unapiga hapo. Wewe unaona mambo ni kama Kaa chini na yeye, kaa chini na yeye.
Wacha kushout hapa.
Kaa hapa na yeye kama tuta. Wacha mambo uko nayo.
Wewe Mama Derrick, wacha kunifuata fuata hapa. Wacha kunifuata, utafanya nifukuzwe na hawa. Mtoto mgani? Kwani mtoto wako umeweka hapa? Wewe tiga wana wewe. Ukae hapo usinifuate.
Taka.
Ofisa.
Nini wewe?
Tulie, tulia, usige wanameza kupiga risasi.
Nini wewe? Sasa unaambia nani? Wewe unanifunza kitu ya kufanya? Nilikwambia mambo ya huyu mama, sijui ni kwa nini umekuja na yeye tena hapa. Si nilikuwa nimekwambia mambo ya huyu mama umwache huko.
Sasa angekaaje huko kwa gari na nilikuwa nimeona tukuja naye alafu nimemwambia tukae naye.
Unajua, acha nikwambie, hapa ndani penye tuko nafikiria uliona kile kilikuwa kinafanyika. Na ni vibaya sana kutembea na huyu mama hapa na bado unaona venye tuko mahali penye ni hatari kabisa. So ni vizuri at least mama ungebaki kwa gari kwa sababu tumejua wewe uko na shida ya mtoto tukatai. Lakini ni vizuri ungebaki kwa gari kwa sababu wewe umeona kukimbizana tulikimbizana nayo hapa jana. Nafikiria mliona ni nini ilikuwa inafanyika. So sawa, si vizuri tunatafuta mtoto yes, na tena wewe tukupoteze kwa sababu ya mtoto. Si ni vizuri ungekaa pale kwa gari, mimi nikuhakikishia nikakwambia tutafanya uchunguzi wetu tuhakikishe kila kitu iko sawa.
Mama Derrick watafanya kazi yao. Si lazima tufuatane kila wakati.
Enda tu relax, sisi tuta.
Hapana, siwezi baki kwa gari juu mtoto wangu ako huku. Najua mlitoa mfupa ya mtoto.
Wewe unajua mahali yako huyo mtoto.
Wacha ni mimi tupambane na nyinyi baka kwenye yako. Hata kama nikukufa, wacha
Na wewe si askari, kwa nini
Mimi
tukufe na yeye.
nakwambia? Si
Wacha tukufe,
sijawahi kuona mama
basi
wacha kama mtoto wangu alikufa,
mwenye ako na roho kama
Lakini mama mbona kuna kichwa ngumu hivyo madam?
wacha tukufe wote. Ah, wacha tukufe wote. Mimi nitabaki aje kwa gari kuongea ukweli, askari please.
Wewe umesikia watu wako na maka mabunduki yake?
Tafadhali. Haina shida, nitapambana na askari please. Bora tu nione mtoto wangu.
Wewe utapambana na askari na hao watu wako na mabunduki, wewe uko na bunduki.
Kama ni kwa kichaka ni kwa kichaka. Ah, mimi sibaki huko kwa gari. Mnaniacha aje kwa gari peke yangu?
Mama, unajua ungeelewa. Mimi nakwambia kitu iko kwa sababu wewe tunakutafutia mtoto na wewe ungekaa pale kwa gari, na ndio maana tumesema ukuje yes, lakini si kwa sababu hatutufuate. Ungekaa pale kwa gari, si tufanye shughuli zetu hapa. Hapa mahali ni riski. Ikifika mahali ya mambo ya mapambano hapa, si tutajua uko wapi, si tutakuwa tuko kazi. Sisi watu tunataka kudili nao ni majambazi.
Hapana, mimi sibaki kwa gari.
Hawa maofisa tuko nao hapo wote wako kwa kazi.
Hapana.
Sasa nikuulize, ukianza kukimbia kimbia, wale maofisa wengine wametake cover huko hata wakujui. Wale wenye wameteka cover na hii side nyingine, wakikuona unakimbia kimbia hapa ndani saa hizi umekosa mwelekeo, si tutapata shida. Mimi hautashinda
Hapana.
Mama Derrick, kitu kikufanyikia, utatulaumu.
umetufanyisha kazi nyingine. Mimi kazi nimekuja hapa ni kufanya kutafuta mtoto.
Eh?
Mliniachia na huyu ananiambia nibaki kwa
Sisi kazi ya
Eh?
gari.
kufanya hatujakuja
Nitabaki aje kwa gari?
Samaritans, huyu mbona lakini usikii maneno
wewe si mtoto tunapombeleza.
Hapana.
madam?
Hatutakuja kupombeleza wewe, unasikia?
Eh? Kwa nini usikii maneno?
Hapana.
Eh?
Mtoto wangu ako kwa kichaka.
Hii mission ni hatari, hii mission ni hatari.
Wacha tu watu tukue kwa kichaka.
Eh?
Nitabaki aje huko na mtoto wangu ako huku?
Mama, utatuletea kichwa ya kufanya. Tutakuachia basi utafute mtoto, tutakuachia utafute mwenyewe.
Hapana, msiniache.
Hautatushinda, tuna kazi mingi ya kufanya, si
Unajua mali utamtoa mtoto wako?
Hapana.
Eh?
ya wewe kushughulika kukubombeleza kama mtoto hapa.
Sawa.
Sasa tunakubombeleza wewe ni mtoto, tunakubombeleza hapa. Wacha kubehave kama mtoto bana. Sisi tuko na kazi ya kufanya hapa. Tushinde tunaongea na wewe hapa mambo, tunaongea na wewe nini hapa na tuna kazi ya kufanya.
Unajua hata
Tutashinda tunakuongelesha wewe hapa kama mtoto. Ni nini wewe? Wewe enda kaa huko kwa gari ama ukae huko nyuma, si ati uanze kutufuatafuata hapa. Wewe ni nini? Samari tachukua mtu mweka huko nyuma. Wacha kutusumbua hapa.
Afande huyu anatusikia time huyu.
Sisi tuko na kazi ya kufanya, si kazi ya kufanya ya kushughulika na.
Wewe.
Wewe wacha mambo uko nayo hiyo.
Wacha kulialia, kwani wewe ni mtoto unalialia?
Afande, hebu kuja.
Yes.
Sasa iko hivi.
Aha.
Hawa watu nafikiria unaona venye wanafanya. So inabidi tu tuhakikishe tu tumefanya kitu inaeleweka, tuwafuate vizuri.
Aha.
Sababu unajua hawa watu tuangalie venye itakuwa, tuwe utatake cover vizuri.
Aha.
Nataka tudili na wao proper. Leo hakuna kitu cha mchezo. Ndio maana nimesema huyu mama sitaki atufuate. Huyu mama angekaa wapi?
Samaritan, huyu na huyo mwanamke wako kaeni huko tafadhali.
So unaona hiyo, tuhakikishe tumepanga vizuri, to make sure tume deal na hiyo shughuli. So hakuna kitu yenye itakuwa ati ni ngumu leo.
Aha.
Nakwambia kitu imenipea tumbo joto bana. Saa hizi ukiingia station ni kuchekelewa tu.
Eh? Ni kuchekelewa tu.
Yaani unaona mpaka ule jamaa nilikwambia jana, jamaa wananichekelea, unapita pale watu wanaanza kukudiscuss.
Eh. Eh.
Yaani inaonekana sasa mimi ni mtu sielewi kitu nafanya.
Uelewe kitu unafanya. Mm?
Ni kama sasa wanaona kama sasa mimi yani ni kama raha ya mtu anataka aone umekwama.
Mm.
Sasa hii inakuwa furaha yake sasa kuanza kucheka.
Eh. Mambo itaisha. Eh. Na imekuwa mission ngumu sana.
Please kidogo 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 kidogo.
Mimi nakwambia.
Kneel down. Kidogo. Pita hivi. Pita hivi pole pole. Ya, kwa hivyo hawa jamaa ni kichwa wako nayo. Unaona hata wamerudi to the same same place ya jana. Najua sasa wanaona juu wako na bunduki. So imewapea ile nguvu. Unaona sasa hata hawajamove waende mahali kwingine. Juu wakati nimekuambia kneel down, nimeona pale chini. Kuna jamaa nimeona ni moshi, nimeona hiyo moshi ya sigara chini. Nimeona hiyo moshi ya sigara. Nikafikiria kuna kitu inaendelea pale. So wacha tuchoree tuone itakuwaje.
Tunaweza waambush, si ndio?
Nataka tupige hesabu kwanza. Nataka kwanza nichungulie nione ni wangapi.
Okay.
So nikiona ni wangapi, nione kama bunduki wanatumia ni hiyo moja ama ni juu. Niko sure bunduki ni ile.
Ama ni ingine.
Sioni kama ni ingine.
Na risasi nyingine uko na uhakika afande?
Ni mbili, ni mbili. Hakuna risasi ingine kwa hiyo bunduki wako nayo.
Sina kwambia urudi huko wewe.
Hiyo risasi ni mbili na najua hiyo ndio yenye wako wanategemea.
Unashinda ukinifuata kujua nini? Utafanya nifukuzwe na askari wewe. Ni kwani una kichwa mzuri wewe?
We, Samaritan.
Kwani mtoto unajua mali yako wewe?
Ambia huyu mtu aende huko.
Nini wewe?
Samaritan. Ambia huyu mama awe. Mama wacha kuongea kile, nitakufunika kofi wewe.
Sasa urudi.
Nitakutandika kofi wewe, wacha nikwambie. Sikia tu. So, sasa nataka kufanya hivi. Nataka utake cover na hiyo side. Alafu mimi nikuje na hii side pole pole.
Uache kunifuata. Sawa? Mimi tukafuate. Wewe ndio ukae huko kwa gari.
Hebu sikiza, sikiza.
Mama Derrick, surudi. Surudi wewe. Si ukae huko. Ukae hapo.
Ambia mama, mimi nitatandika huyu mama. Kaa chini, inama chini, kaa chini. Sasa nasikia ni wao.
Ni kama ana akili mzuri.
Ngoja kwanza tujue. Sasa
Shida nikwambia ukae huko kwa gari na usikie hapa.
sijui kama Korini itabidi
Na unaona kwenye tuko.
ni signal Korini.
Wewe hata mtu anaweza kusaidia aje?
Nimwambie nione kama atasikiza nini.
Unamuona kwani mtoto wako hapa? Hebu rudi huko wewe.
Nasikia kuna ile kuongea wanaongea. Ni wao. Nasikia kwa
Derrick, turudi.
sawa. Kidogo ngoja niongeleshe huyu mama. Acha mama. Tulia, kaa hapa. Inama chini.
Nakwambia ukae hapa. Ukae hapa. Ukae hapa. Ukae hapa.
We mama, nimekuambia unyamaze hapo. Wacha kupiga kelele unapiga hapo. Unasikia?
Nataka kuona mtoto.
Wacha kupiga kelele unapiga hapo.
Nataka kuona mtoto.
Wewe unaona mambo ni kama Samaritan.
Wacha kushout hapa.
Kaa chini na yeye, kaa chini na yeye. Kaa hapa na yeye Samaritan. Wacha mambo uko nayo.
Wewe Mama Derrick, wacha kunifuata fuata hapa. Wacha kunifuata, utafanya nifukuzwe na hawa.
Acha nione mtoto.
Mtoto mgani? Kwani mtoto wako umeweka hapa? Wewe tiga wana wewe.
Tafadhali.
Ukae hapo usinifuate. Ukae hapo.
Sasa hapa nataka tupige hesabu.
Kaa chini.
Nataka tufanye hivi. Acha nione. Kaa na ule mama chini, chini. Samaritan, kaa chini. Inama chini. Twende hivi.
Mama Derrick, sio kwambia uende urudi huko. Umeenda wewe mpafu. Ni nini wewe? Unashinda ukinifuata fuata hapa juu. Wacha kunifuata. Huko kuni kubaya. Ududu huko.
Ande, nini shida yake?
Kwani una akili mzuri?
Mwanamke kuna shida ako nayo.
Unajua ata compromise operation yetu.
Si ndio na itakuwa mbaya sana. Hebu ongelesha huyo Samaritan huyo, mwambie aache mchezo.
Ni huyu mama ananifuata. Wewe rudi huko.
Compromise the mission, madam. Ni nini? This is life and death, madam.
Si urudi huko.
Ni nini? So rudi huko. Rudi huko. This is life and death. Ni nini? Samaritan, nini shida yake?
Huyu ana akili, mimi nashinda nikimwambia kila kitu. Nini simwambia?
Ama nikuwekelee kofi wewe? Mimi si bibi yangu. Unafikiri ni bibi yangu?
Mama Derrick, hebu toka hapa. Kaa hapo. Jesse. Ukae hapo Mama Derrick, usinifuate.
Sasa nataka ufanye hivi. Nataka tuchore. Najua ninasikia dalili point yao hapo kwa njia wako center au ni. So nataka tupige hesabu tuone venye tutafanya. So nataka nimeambia Gorilla wanazunguka na hiyo side. So nataka hao wasionekane. Gorilla sitaki waonekane hata, nimewakataza. So nataka wakati tutaanza kuwashambulia Gorilla wao watakuwa tu wanashoot wakiwa mahali wako.
Kaa hapo tungoje. Sawa.
Juu nataka sisi tukiwa hapo shida. So najua sasa kuna tutakuwa naona juu shawa set hiyo side na ule mwingine ako pale.
Usiamke hapo.
Nani ako pale? Kuna Beni nimeweka ile amemwambia aende na ile kona. So nataka sisi ndio tutaingia pale,
Kwambia uende ukae kwa gari.
Okay.
wewe utatoka na ile side ya chini.
Unafuata fuata hapa nini? Mimi nataka kukusaidia lakini usikii.
Tukifika hapa hiyo point, wewe utaenda hiyo side ya pale chini. So tukifika hapo, tukaje na hii side.
Kama sasa acha kupumua hivyo.
So wakitoka hivi wataenda na hivi, Beni atakuwa
Unapumuaje?
Atakuwa pale kwa ready.
set. Iwapo atateremka hivi, Gorilla atakuwa hiyo side. Na si unaona atakuwa hapa katikati. Watu wawili waweze tushinda.
Ni sawa afande, lead the way afande.
Samaritan, kuja. Iko hivi, nasikia. Huyu mama sijui kama atatista iko hivi. Kuna mafande nimetuma pale chini. Okay. Kuna afande anaitwa Gorilla ameteka cover pale. Kuna afande Ben amecover pale. Juu hawa jamani wawili. So nataka sisi na huyu jamaa tupige hesabu.
Enda huko. Enda huko. Mama mimi ndamfanyia nini?
Sitaki madam, nitakutandika wewe. Nimepiga hesabu iko hivi.
Surudi huko.
Nasikia? Nisikize Samaritan, ninaongea kitu kama utoke na huyu uende huko. Nakwambia nataka tuteremke hivi. So sitaki huyu mama atufuate nyuma. Juu unaona hapa ndio tunaanza kazi. Hawa jamaa wako hapa ni wawili. Kuna afande wameteka cover, hawa watatokea kwa sababu sitaki wa jamaa waone. Nataka sasa hivi kama sitawasumbua hivi, kama wanataka kukimbia hivi, kuna afande Ben ako hiyo side.
Oh.
Kuna officers mwingine hapo Gorilla kuna hii side. Sasa nataka huyu jamaa tuko naye, huyo afande mwingine tuingie naye hapo. So nataka at least huyo awache kufanya hizo vitu anafanya. So kama afande. Afande. Nataka
Ofisa. Sio tulie, tulia, usije wanaanza kupiga risasi.
nini wewe? Nini wewe? Sasa unaambia nani? Wewe unanifunza kitu ya kufanya? Unanifunza kitu ya kufanya wewe? Nitakutandika na ndio nakwambia kama mnatusumbua na mama mtoke.
Sio risasi wanapiga.
Ndio nakwambia wachana na hiyo.
Mama, unaona wameanza kupiga risasi. Wameanza kupiga risasi, utapigwa risasi tu saa hii wewe.
So Corinne, enda hiyo side. Pole pole.
Usiamke hapo. Ikaradhi.
Kana hiyo side hapo.